Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kuendelea kuwasaidia watu, lakini pia niko naendelea na ujenzi huu ambao tuliamua kuweka kwanza mpaka vile ambavyo utakapokamilika kwenye kufikia kwenye kozi tatu za juu, ndo nikaamua nije niwaoneshe jamani. Jamani, huu ni ujenzi ambao nimeanza hapa, tuna wiki ya tatu sasa hivi tangia tumeanza ujenzi huu, na sasa hivi tumefikia kwenye lenta kule, kufunga lenta ndio imebakia tu, na hapa tutaweka mfumo wa ficha bati. Leo hii naonesha ile eneo ambayo ni sehemu kubwa nzuri kabisa ambayo tumejenga nyumba viwili viko ndani, lakini nyumba kubwa ambayo lina sehemu kubwa sana, nyumba viwili, jiko, store, na lina baraza pia mbili. Humu ndani bwana, ngoja nikuoneshe vizuri. Unaingia hapa ni sebleni ambayo ukicheki hizi ngazi zake, unaziona hizi ngazi ziko moja, mbili, tatu, ngazi moja nzuri kabisa ambao hapa unaingia sebleni. Ukiangalia mlango wa sebleni huu ni mkubwa mkubwa zaidi. Ukiingia hapa sebleni upande wako unakuja unaiona huku, unakuta sehemu ni kubwa nzuri kabisa, imekaa imenyooka. Ni hapa ni sebleni. Upande wako huu wa kulia unakutana na jiko ambayo jiko ni kubwa, ni kubwa kabisa. Lakini kwenye hili jiko huku unakutana pia na mlango wa kutokea nje ambao unaenda kwa uani. Umeona eh? Unatokea unaenda huko uani. Lakini ndani ya ile jiko pia kuna store, ambayo store hii ni store moja kubwa sana, ambayo store hii jamani, unahifadhi chochote. Ukiamua unaweka zako mashine ya kufulia, unaweka zako vitu kibao humu ndani, na makabati pia ukiamua kuweka unaweka humu humu. Lakini katika hili jiko unarudi tena sebleni hapa. Unaona sebleni yetu jamani ilivyokuwa kubwa. Mafundi wamenyoosha kabisa. Ni mafundi wangu ni wale wale ambao wanaendelea kujenga nyumba zangu mbalimbali. Ndio nikaambia njooni bwana tujenge pia nyumba hii ya mtu wetu mmoja ambaye alikuwa tunamjengea, naye akaniambia Fabi, nahitaji unitengenezee nyumba yangu. Na hii kama unaiona ina vyumba viwili tu, na najaribu kukuonesha hapa ni corridor, lakini corridor hii unakutana na choo ambayo hicho choo ni cha public, ambacho ukiingia hapa upande wa kushoto ndio unakutana na chumba master. Unaona mlango huu umenyooka ndani kabisa, unakutana na chumba master ambacho chumba kina madirisha makubwa kabisa, chumba ni kikubwa kabisa. Ama unakuja hapo unaingia chooni, lakini kama unaona choo jamani, sikuweza kukifinya sana, nimeweza kuweka choo kikubwa sana. Umeona eh? Hiki ni choo tu cha humu ndani, lakini hiki choo ni kikubwa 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 sana. Unaona mafundi wetu walivyonyoosha sehemu, wamenyoosha vizuri kabisa na choo ni kikubwa. Uzuri wa chumba kiwe na choo kizuri kikubwa ambacho ukiingia chooni una relax. Ehe, yani chooni humu unakuta unaweka vitu vyako muhimu, choo umekifanyia decoration yako nzuri. Yani ukiingia chooni unatamani hata usitoke, unatamani hata unaweza ukala humo humo, ndio inavyopendeza. Lakini kuachana na hicho, hiki chumba kina master moja na kina chumba kimoja hiki hapa ambacho ni kichumba kimoja unakiona. Lakini hii nyumba jamani imenyooka, imenyooka, ambayo hiki chumba kimoja choo chake atatumia hiki hapa ambacho ni choo cha public. Lakini nataka niwaoneshe jamani, hii nyumba imenyooka, imenyooka, imenyooka kweli kweli. Kama unaiona hapa, iko vizuri kabisa. Mafundi wangu wameninyooshea hapa. Kilichobakia mimi kupiga tu ficha bati yangu nzuri ambayo haitafanya nyumba ivuje. Kuna watu wengi sana wanalalamika, Fabi, siku hizi nyumba zetu zinavuja, usiweke ficha bati, ficha bati. Lakini nawaambieni tu ni kutokana na mafundi. Nyumba ambayo nimeitengeneza Baba Fadi mpaka leo haijavuja. Yaani mpaka leo haijavuja. Kwa nini? Mafundi walionitengenezea walikuwa ni mafundi wa uhakika, ni mafundi ambao wanajua kazi vizuri. Ngoja niwapitishe kuanzia nje, niwaoneshe tena upya hii nyumba jinsi ilivyo. Kwa hiyo nitaingia tena ndani ngazi kwa ngazi hadi muweze kuiona vizuri. Kwa pale nilipokuwa mara kwanza naonesha nilikuwa kwa sababu nilikuwa naielezea, lakini sasa hivi ngoja niwaoneshe ni vizuri nyumba muione. Kama unaiona nyumba hapo, naiona vizuri, imekaa fresh kabisa. Hapa ndipo mbele ya nyumba kama unaiona hapa kulivyo. Ehe, unaona zile ngazi hizi hapa, ziko hizo ngazi. Kwa ina maana hii nyumba ndugu zangu imenyoka, imenyoka kweli kweli. Kilichobakia hapa ni mimi tu kutengeneza hiyo ficha bati. Hiki kibanda pembeni ilikuwa ni kibanda cha kuwekea tenki la maji, lakini tutakibadilisha, tutatengeneza kibanda kingine kule nyuma.
Huku ni uani ambao huku unatokea wapi? Jikoni. Lakini kama unaona huku jikoni kupo fresh kabisa. Mafundi wameninyoshea, wamenipigia msingi umeenda heavy. Nataka niwazungushe huku nyuma muweze kuiangalia nyumba yetu kwa nyuma, muweze kuiona vizuri. Umeona msingi wetu mafundi wameutengeneza vizuri, msingi umeshiba, nyumba imenyooka kabisa. Hii unaiona nyumba yote hii imenyooka, iko vizuri kabisa. Wewe ambaye unahitaji jamani ya Fabi, sasa tuingie kwenye tenda tuanze kujenga jamani. Muda wenu ndo huu. Jengeni jamani, nunueni ardhi. Muda ndo huu, usisubirie kesho. Hata ukiwa na kidogo anza ujenzi. Watu wanajenga, vifaa vinapanda bei, maisha yanapanda bei. Utashindwa baadaye, unakuwa na hela yako unaiweka ndani, baadaye unashangaa inaisha haraka na hujakamilisha malengo yako. Jenga sasa hivi, kwa sababu huu muda ndo muda wako wewe wa kuanza kujenga. Kama unaona nyumba imetulia hii, naonesheni. Msingi wetu umeona jamani, msingi umetulia, msingi umeenda juu kabisa. Ni nyumba yetu ya kisasa na nyumba imeenda juu. La nyumba iwe ndefu, hewa iwepo kwenye nyumba, madirisha yawe makubwa. Umeona dirisha hilo? Ni 6 kwa 6 hilo dirisha. Kwa hiyo imagine 6 kwa 6 dirisha. Ina maana sebuleni kuna hewa kubwa. Ukifungua tu madirisha sebuleni huna haja ya kuweka hata feni. Yaani wewe feni ndio unaisikia tu kwa wenzako, lakini najaribu kuwaonesheni maeneo haya yalivyokuwa ni mazuri, nyumba imependeza, nyumba imetaradadi, ni nzuri kabisa hii nyumba.